Kwa Mkapa hatoki mtu, ndio matumaini ya wanasimba kuelekea katika mechi ya mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya miamba ya Morocco na mabingwa mara tatu wa ligi ya mabingwa Afrika. Timu kubwa sana hii, sio jambo dogo kupata matokeo mbele ya timu kama hii. Hapa anawazungumzia Raja Club Atlantic, yani Raja Casablanca, ambao mara baada ya kuicharanga bila huruma Vipers ya Uganda, sasa ni kibarua kingine dhidi ya miamba mingine kutoka Afrika Mashariki na wawakilishi wa Tanzania Club Bingwa. Tutupe jicho kuimulika Raja Casablanca kabla ya mechi hiyo ya Februari 18 ya mwaka huu wa 2023 ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Simba wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza kule nchini Guinea dhidi ya Horoya AC. Ikumbukwe Simba wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza kule nchini Guinea dhidi ya Horoya AC. Ukiwazungumzia Raja Casablanca, hapa unazungumzia klabu kubwa nchini Morocco ambayo ilianzishwa mnamo tarehe 20 Machi ya mwaka 1949 katika wilaya ya Derb Sultan. Klabu hii kwa jadi yake imekuwa ikivaa sare ya kijani kibichi tangu kuanzishwa kwake. Raja Casablanca ni klabu inayojulikana kwa mafanikio ya sehemu yake ya soka, maarufu sana ndani na nje ya nchi. Raja wanapatikana katika dimba lao la Complex Sportif Raja Oasis. Hapo ndipo kuna viwanja vyao vya mazoezi na kucheza michezo ya nyumbani katika uwanja wa Stade Mohamed wa tano wenye uwezo wa kubeba idadi kubwa ya mashabiki 67,000. Uwanja huu upo katikati mwa jiji la Casablanca tangu mwaka 1955. Tofauti yao na vyombo vingine vya michezo vya Kiafrika, wanachama wa Raja wanamiliki na kuendesha klabu katika historia yake yote. Klabu hiyo ni moja ya timu zinazoungwa mkono na watu wengi barani Afrika. Raja ni moja ya wanachama wawili waanzilishi wa Botola ambao wamewahi kushushwa daraja kutoka kitengo cha juu tangu ilipoanza mwaka 1956 pamoja na Wydad AC. Klabu ina mashindano mengi ya muda mrefu hasa katika Casablanca Derby na Wydad Casablanca na Clasico ya upande wa mji mkuu wa AC FAR. Raja ilijiimarisha katika kikosi kikuu katika kandanda ya Morocco na Afrika katika miaka 1990 ikishinda ligi ya mabingwa mara tatu ya CAF. Mafanikio haya yalijiridhisha katika ligi ambayo klabu hii ilishinda mara 7 katika miaka 10, ikiwa ni pamoja na 6 mfululizo kati ya mwaka 1995 na mwaka 2001. Timu hii ambayo ilijumuisha baadhi ya vilabu Mustafa Mustawida, Mustafa Chadil, Salahedin Basir na Abdelatif Rindou, ambayo inachukuliwa na wengine katika mchezo huu kuwa timu kubwa zaidi ya Kiafrika katika miaka ya 90. Gwiji wa klabu ya timu ya taifa ya Morocco, Abdelmajid Domi, anashikilia rekodi ya kucheza mechi nyingi zaidi katika klabu hiyo. Katika soka la ndani, klabu imeshinda vikombe 20, mataji 12 ya Botola, 8 kombe la kiti cha enzi cha Morocco. Katika mashindano ya kimataifa, Raja wameshinda vikombe 9, mataji 3 ya ligi ya mabingwa wa CAF, 2 ya kombe la shirikisho la CAF, 2 ya CAF Super Cup na 1 kombe la CAF. Katika soka la kimataifa, Raja ikifuatiwa na TP Mazembe ndio timu pekee za Kiafrika zinazofika fainali ya kombe la dunia la vilabu la FIFA mwaka wa 2013 wakati wa Green Eagles ilipomenyana na Bayern Munich. Na mnamo mwaka 2000 Raja iliorodheshwa na CAF katika nafasi ya 3 ya vilabu bora vya Kiafrika vya karne ya 20 baada ya Al Ahly Sport Club, Zamalek Sport Club. Raja pia akiwa na mataji 18 rasmi. Hakika hii ni klabu ya Morocco yenye mafanikio zaidi katika karne ya 21 na ni klabu ya 4 yenye taji kubwa zaidi barani Afrika ikiwa na mataji 9 katika mashindano rasmi. Waijua historia ya miamba hii mikubwa Afrika? Hapa pekee tunakupatia hiyo. Nataka uzinase hizi. Raja Club Atlantic Iliyofupishwa kwa kuitwa Raja Casablanca au RCA, ilianzishwa tarehe 20 Machi mwaka 1949 na upinzani wa Morocco na hasa zaidi na rais wa heshima Moulay Sasi Ben Ahmed El Alawi Aboudaka na wakuu wa vyama vya wafanyakazi wa Morocco, hasa rais wa kwanza wa chama cha wafanyakazi wa Morocco Maujab Ben Sedik, pamoja na rais wa zamani wa muungano wa wanasheria wa Kiarabu na waziri mkuu wa zamani Mohamed Mauti Baubid. Baujamaa Kadri alichukua jukumu la shirika la usimamizi muhimu kwa msingi wa Raja Casablanca. Ni pamoja na wapiganaji wa upinzani wao ambao walikutana mara ya kwanza katika mgahawa uitwao Al-Watan, ikiwa na maana ya nchi, uliokuwa unamilikiwa wakati huo na Himidau El Watan huko Dabi Sultan. Marufuku ya kukabidhi urais wa klabu kwa raia wa Morocco ulikiukwa na kumwachia mwenyeji wa miezi 6 Ben Abadji Heji, Muislamu mwenye asili ya Algeria ambaye alikuwa raia wa Ufaransa. Hivyo mamlaka ya Ufaransa walilazimika kukubaliana na hilo. Baada ya majaribio kadhaa kutafuta jina la klabu, sare kati ya majina ya Raja na Fat iliruhusu jina la Raja lilichaguliwa mara tatu mfululizo. Marufuku ya kukabidhi urais wa klabu kwa raia wa Morocco ulikiukwa na kumwachia mwenyekiti wa miezi 6 Ben Abaji Heji, Muislamu mwenye asili ya Algeria ambaye alikuwa na uraia wa Ufaransa. Hivyo mamlaka ya Ufaransa walilazimika kukubali hilo. Baada ya majaribio kadhaa ya kutafuta jina la klabu, sare kati ya majina ya Raja na Fati iliruhusu jina la Raja lililochaguliwa mara tatu mfululizo. Baada ya uhuru wa Morocco mnamo mwaka 1956, shirikisho la soka la kifalme la Morocco likaundwa na hivyo kuchukua nafasi ya ligi 22 za shirikisho la soka la Ufaransa wakati wa ulinzi wa Ufaransa ambao uliitwa Ligue du Maroc de Football. Katika msimu wao wa kwanza, Raja walifanikiwa kushinda Sport Union ya Ben Ahmed ambapo ilikuwa ni bao 4-1, Anasir ya Casablanca 2-0 na hatimaye Olympique Quinzani ambapo ilikuwa ni bao 7-0. Kwa hivyo walikuwa timu ya kwanza kuingia daraja la kwanza. Timu hiyo ilimaliza msimu katika nafasi ya 10 ikiepuka kushuka daraja. Mwaka uliofuata, kutokana na ujio wa Afani Mohamed Ben Lahsen anayejulikana kama Perejego, klabu ilimaliza nafasi ya 4. Katika msimu wa 1959 hadi mwaka 1960, mzozo mkubwa ulizuka mwishoni mwa msimu baada ya shirikisho la Morocco kuamua kucheza mashindano ya pembe tatu kati ya timu tatu za kwanza ambapo ilikuwa ni za michuano hiyo iliyofungwa kwa pointi, huku Raja ikiongoza kwa tofauti ya mabao. Klabu ilipinga uamuzi huu usio wa haki na ikakataa kushiriki. Walishushwa hadi nafasi ya tatu na mchujo ukachezwa kati ya washindani wengine wawili ambao walikuwa ni wataji, ambao ni AS FAR na KAS Kenitra. KAS ilishinda taji hilo. Pere Jego ilipangwa mwaka 1956 na Mfalme Mohamed V kama kocha wa Raja. Katika msimu wa 1964 hadi mwaka 1965, klabu ilimaliza nafasi ya 12 na karibu kushushwa daraja, lakini bado walifanikiwa kufika fainali ya kombe la enzi kwa mara ya kwanza katika historia yake, ambapo walipambana na Kaukab Marrakech, ambapo ilikuwa ni mnamo tarehe 13 Juni ya mwaka 1965 kwenye uwanja wa Stade Mohamed V, ndipo KACM ilishinda mechi 3-1. Ilikuwa ni mara ya tatu mfululizo kutawazwa kwa Marrakech na kushindwa katika fainali ya Raja wakati wa msimu huu. Green Eagles waliwashinda Wydad katika robo fainali kwa alama 2-1. Timu hiyo ilimaliza msimu mwaka 1966 hadi mwaka 1967 katika nafasi ya tatu kwenye michuano hiyo ikiwa ni pointi 65. Haumane Jarir ilimaliza kama mfungaji bora akiwa na mabao 18. Tarehe 14 Julai mwaka 1968, fainali ya kombe la enzi ilifanyika kati ya Raja na Rasi di Casablanca. Raja ilishinda taji hilo kwa mara ya kwanza katika historia yake na Eagles Bado hawakuweza kutwaa taji lao la kwanza na walipoteza. Mnamo tarehe 14 Julai mwaka 1977, Raja Casablanca ilienda mjini Rabat kupambana na Difa Hassan El Jadid kwenye uwanja wa Stade du Fos kwa niaba ya fainali ya kombe la enzi. The Greens walishinda mechi 1-0 kwa penalti kutoka kwa Abdelatif Bega na hivyo wakashinda shindano hilo kwa mara ya pili. Raja ilishinda taji lake la tatu katika shindano hili baada ya taji lao la Abdelatif Bega. Msimu huu pia ulishuhudia mwonekano wa kwanza wa Raja kwenye anga ya Afrika, hasa katika kombe la washindi wa kombe la Afrika la mwaka 1983. Raja asiye na uzoefu alitolewa katika raundi ya kwanza. Mengi yalifanyika hadi kufikia mwaka 1996 katika robo fainali ya kombe la enzi la mwaka 1995 hadi 96. Raja iliweka rekodi ya ushindi wa alama za juu zaidi katika historia ya dabi na kuwashinda Wydad bao 5-1. Kisha ilimtoa Richard Benausi katika nusu fainali kwa bao 3-0 kabla ya kuishinda AS FAR kwa fainali. Kabla ya kuishinda AS FAR kwenye fainali ya bao lililofungwa na Rindou dakika ya 119. Tarehe 16 Septemba, ambapo ilikuwa ni mwaka 1996, Raja ilipoteza fainali ya 1996 Arab Club Champions Cup dhidi ya Al Ahly Sport Club kwa bao 3-1. Mnamo tarehe 15 Juni mwaka 1997, Raja walipata taji lao la pili la Botola mfululizo zikiwa zimesalia mechi 2, pointi 2 mbele ya mpinzani wao. Mnamo tarehe 14 Disemba mwaka 1997, na baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Ashanti Gold Sport Club ambapo ilikuwa ni bao 1-0, walishinda taji lao la pili la ligi ya mabingwa kwa mikwaju ya penati kwa ushindi wa bao 1-0. Tarehe 15 Machi mwaka 1998 huko Stade Mohamed wa 5 V, Raja ilipoteza kombe la Super Cup la Afrika kwa Etoile du Sahel kwa mikwaju ya penati baada ya sare ya bao 2-2. Kwa mara ya kwanza Raja ilifuzu kombe la dunia la klabu la FIFA la mwaka 2000, na hapo Raja iliondolewa katika raundi ya kwanza baada ya kushinda mara tatu dhidi ya Corinthians Sport Club. Matokeo yakawa ni 0-2. Al Nassr FC ikitoa bao 3-4 na Real Madrid ikitoka kwa bao 2-3, mabao ya Achami na Moustawida. Mnamo tarehe 5 Machi mwaka 2000, Raja ilishinda timu ya Ivory Coast Africa Sport na kushinda kombe lake la kwanza ikiwa ni kombe la CAF Super Cup mnamo tarehe 21 Juni baada ya ushindi wao dhidi ya JS Masira ikitoka na ushindi wa bao 4-1. The Eagles waliweka rekodi mpya na kushinda ubingwa wao mara 5 mfululizo wakiwa na pointi 59 mbele ya Wydad na Maghreb de Fes. Tarehe 20 Mei mwaka 2001 walishinda ubingwa wao mara 6 mfululizo na jumla ya pointi 64. Mnamo tarehe 17 Novemba mwaka 2002 katika mechi ya kukumbukwa, Green Devil walishinda bao 2-0 mkondo wa kwanza kwa kuifunga ASEC Abidjan katika nusu fainali katika uwanja wa Mohamed wa V. Hivyo Raja iliingia fainali yake ya 4 ya ligi ya mabingwa dhidi ya Zamalek Sport Club ambapo baada ya sare ya 0-0 huko Casablanca, wanaume wa Walter Muse walishindwa mji wa Cairo wakitoka kwa matokeo ya 0-1. Mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 2003 huko Stade Ramji Adja, vijana wa Henry Michael walishinda kombe la CAF dhidi ya timu ya Cameroon ya Coton Sport kwa kutoka na matokeo ya 0-0 baada ya ushindi wao wa mkono wa kwanza wa bao 2-0. Mnamo mwaka 2008 hadi na 9 klabu iliachana na Chai na nafasi yake kuchukuliwa na Mreno Jose Romao ambaye alisaidia Raja kushinda taji baada ya kulikosa kwa miaka 5.
Katika msimu wa joto wa 2010, kurejea kwa rais wa zamani Abdeslam Hanat kulipokelewa vyema na wafuasi. Na baada ya kusajiliwa kwa wachezaji wengi, Raja walitawazwa mabingwa wa Morocco wakiwa na pointi 7 mbele ya mshindi wao wa pili. Hili lilikuwa taji lao la 10, hili likawa taji lao la 10 la ligi. Baada ya wimbi kubwa la maandamano, Rais Abdeslam Hanat alijiuzulu wadhifa wake, na katika mkutano mkuu Juni mwaka 2012, Mohamed Bourika alichaguliwa kuwa rais wakati huo, na mchezaji wa zamani na kocha wa timu hiyo Mohamed Fahir alirejea akiahidi kufanya upya katika viwango vya kiutawala na kimichezo kwa kusajili wachezaji wengi sana. Klabu hiyo ilienda kuanza maandalizi yao ya msimu mpya nchini Tunisia na kisha kurejea Morocco kumenyana na Athletic Bilbao ya Hispania, ambapo wafuasi 60,000 walikuwa na shauku ya kuona sura mpya ya timu yao. Raja wakishinda bao 3-1 kwa mabao ya Monsin Mautaul, Adil Karauch na Mansin Laja, kisha wakapoteza matokeo yakiwa ni bao 8-0 mjini Tega dhidi ya FC Barcelona. Ilikuwa ni kipigo kikubwa zaidi katika historia yao ya soka. Na kuanzia tarehe 11 hadi 21 Disemba mwaka 2013, Raja ilishiriki katika kombe la dunia la vilabu vya FIFA la mwaka 2013 na kufikia fainali, hatua ambayo haijawahi kufikiwa na Mwarabu au timu ya Afrika Kaskazini. Timu hiyo ilipoteza bao 2-0 katika fainali dhidi ya Bayern Munich, lakini ikapoteza kwa fahari na shangwe za wafuasi wa vyombo vya habari ikiwa ni vya kimataifa ambavyo vilisifu mafanikio haya kiasi ambacho kilipelekea Raja kupokelewa na Mfalme Mohamed wa sita ilipowasili Casablanca, ikiwa ni mojawapo ya mafanikio makubwa zaidi katika historia ya soka ya Kiafrika na Kiarabu. Na sasa tutupe jicho kutazama nyakati ngumu kwa Raja. Baada ya kuondoka kwa Mohamed Bourika mwishoni mwa msimu wa 2015 hadi 2016, rais mpya Saidi Hasbani alitangaza kuwa Raja inakabiliwa na shida ya kifedha na hivyo lazima walete suluhu ya kuleta wafadhili wapya. Tarehe 10 Agasti, Raja walimshukuru Richard Taus kwa huduma yake na kumteua Mohamed Fari kama kocha tena. Katika msimu wa joto wa mwaka 2017, shida za kifedha zilizidi kuwa mbaya. Wafuasi walidai kuondoka kwa Rais Fahir. Alijiuzulu wadhifa wake kwa sababu ya kukosekana kwa wenyeviti na mzozo mkubwa ambao klabu hiyo ilikumbana nayo tangu kuanza kwa msimu ambapo ilikuwa ni tarehe 20 Juni. Juan Carlos Garrido aliteuliwa kama kocha mkuu mpya wa Raja. Licha ya mgogoro huo, Green Eagles waliweza kutoa kombe lao la 8 la enzi dhidi ya Difa El Jadida kwa mikwaju ya penalti. Mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 2018, Jawadi Ziat aliteuliwa kuwa rais mpya wa Raja Casablanca mnamo Disemba 2018. Raja Casablanca ilishinda kombe la shirikisho la mwaka 2018 dhidi ya AS Vita klabu ya Kongo, ikishinda bao 3-0 na kupoteza bao 3-1 katika mechi ya pili huko Kinshasa, na hivyo kushinda shindano hili kwa mara ya kwanza. Pia lilikuwa ni taji la kwanza la klabu ya Afrika katika kipindi cha miaka 15 baada ya kushinda toleo la mwisho la kombe la kafu la mwaka 2003 kabla ya kuunganishwa na kombe la washindi. Tarehe 28 Januari, John Carlos alifukuzwa kazi na nafasi yake kuchukuliwa na msaidizi wake Yosef Safir kama mlezi. Tarehe 30 Januari, Raja ilitangaza uteuzi wa Patrice Carteron kama kocha mpya kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Tarehe 29 Machi, Raja ilishinda kombe lao la pili la CAF la Super Cup ambapo ilikuwa ni mwaka 2019 dhidi ya Esperance Sportivo de Tunis kwa mabao 2-1 mbele ya watazamaji 25,000 katika uwanja wa Jassim Bin Hamad mjini Doha. Mnamo tarehe 11 Novemba, Patrice Carteron ikichukuliwa na Jamali Selami. Mnamo tarehe 23 Novemba, katika mechi ya marudiano ya hatua ya 16 bora ya ubingwa wa klabu za Kiarabu dhidi ya Wydad, mchezo wa kwanza wa Jamali Selami kwenye benchi, The Greens walikuwa nyuma kwa mabao 4-1. Mara tu baada ya hapo, Hamid Ahadadi alifunga na kufanya matokeo kuwa 4-2. Kisha Montwali alifunga penati kwa mtindo wa Panenka dakika ikiwa ni ya 88 kabla ya Ben Malango kusawazisha dakika ya 94, matokeo yakiwa ni 4-4, akimaliza remontada ya kihistoria ndani ya dakika 15 zilizopita. Na hivyo Raja waliwaondoa wapinzani wao katika dabi ya kwanza iliyochezwa kwenye mashindano ya kimataifa. Katika msimu wa 2013 hadi 14, baada ya mchezo mbaya wa kwanza ambao ulilazimika kwa kuwaondoa Mohamed Fahir, Faouzi Benzarti alizindua mashine ya kijani kibichi na Raja alikusanya alama 35 kati ya 45. Alifunga mabao 30 na kufungwa 6 pekee. Uwanja uliojaa wa Mohamed V Green Eagles walicheza mechi na kuamua taji dhidi ya wapinzani wao wa moja kwa moja Moghreb Town na kushinda bao 5-0 na kusonga mbele kukabiliana na Olympic Club de Safi. Lakini kwa mshangao wa kila mtu, Raja alipoteza mchezo na ubingwa. Hata hivyo, timu ilifanikiwa kushinda kombe la klabu bingwa la UNAF ambapo ilikuwa ni mwaka 2015 katika kipindi hiki kigumu baada ya kuilaza klabu Africain bao 2-0. Katika ligi ya mabingwa ya CAF ya mwaka 2019-2020, Raja ilipoteza nusu fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Zamalek. Kwa hivyo Raja walitawazwa mabingwa wa 2019 hadi 20 wa Morocco, taji lao la kwanza la ligi tangu mwaka 2012 hadi 13. Mnamo tarehe 11 Aprili mwaka 2021, Jamal Sellami alijiuzulu kufuatia ushindi wa bao 3-0 ugenini dhidi ya Pyramids baada ya mashabiki kumtaka aondoke kutokana na mtindo mbaya wa uchezaji na utetezi wa mbinu za timu zenye utata, na nafasi yake ilichukuliwa na Lassaad Chabbi. Katika kombe la shirikisho la CAF mwaka 2020 hadi 21, Raja ilifuzu hatua ya muondoano baada ya kumaliza vyema katika awamu ya makundi ikishinda mechi 6 bila kuruhusu bao hata moja katika mchakato huo. Walikabiliana na Orlando Pirates na kuibuka na ushindi wa bao 5-1 kiurahisi. Walishinda Pyramids FC baada ya mikwaju ya penati katika nusu fainali. Mnamo Julai 10, Raja Casablanca ilishinda kombe la shirikisho kwa kuilaza JS Kabylie ambapo ilikuwa ni bao 2-1. Licha kucheza nusu saa ya mwisho wakiwa pungufu baada ya mchezaji wao mmoja kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Mnamo Agasti 21, The Greens walishinda kombe la klabu bingwa ya Kiarabu ambapo ilikuwa ni mwaka 2019 hadi 20 kwa kuishinda Ittihad FC kwa mikwaju ya penalti baada ya fainali ya kusisimua iliyoishia kwa sare ya bao 4-4, mabao kutoka kwa Ilias Haddad, Ben Halib, Elwadi na Rahim. Mnamo tarehe 16 Juni mwaka 2022, baada ya kujiuzulu kwa Anis Mahfoud, Aziz El Badrawi alifunguliwa kwa kauli moja kwa rais mpya wa klabu na kuahidi enzi mpya. Idadi kubwa ya wachezaji wakiihama klabu hiyo baada ya kumalizika kwa mikataba yao, na zaidi ya 15 walijiunga nayo chini ya uongozi wa kocha mpya Fauzi Benzari. Mnamo Oktoba 27, baada ya kuidhinishwa kwa ripoti za maadili na kifedha za misimu ya 2019 hadi 20 na 20 hadi 21, mkutano mkuu uliteua Anis Mahfoud kama rais mpya wa Raja Club Athletic. Mnamo Disemba 22, Raja ilipoteza kombe la CAF Super Cup la mwaka 2021 baada ya kushindwa na Al Ahly Sport Club katika mikwaju ya penalti. Mnamo tarehe 21 Februari, Marc Wilmots aliachiliwa kutoka wadhifa wake kama kocha mkuu baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya ES Setif. Wiki moja baadaye walimsajili Rachid Taoussi kama kocha mkuu mpya. Rekodi zake Raja Casablanca. Raja ni timu ya kwanza nchini Morocco kushinda ligi ya ndani mara 6 mfululizo kutoka msimu wa 1995 hadi 96 hadi msimu wa 2000 hadi 2001. Alama nyingi zilizopatikana katika msimu mmoja ikiwa ni mwaka 1997 hadi 98.
baada ya kutangazwa kwa muundo mpya wa ubingwa alama 67 katika msimu wa 1997 hadi 96 katika daraja la kwanza ligi ya Morocco na wapinzani wa jadi Wydad AC. Raja ndiyo klabu pekee ya Morocco iliyocheza fainali zote za mashindano yote ambayo ilishiriki pamoja na AS FAR. Baada ya kushinda ligi ya mabingwa Afrika kwa mara tatu katika historia yake ya mwaka 1999, ilifuzu kwa kombe la dunia la vilabu la 2000 nchini Brazil, ikiwa ni timu ya kwanza ya Morocco na Afrika kushiriki kombe la dunia. Na hii ndiyo timu ya kwanza pekee na kushinda taji la ligi ya mabingwa Afrika, na mechi iliisha kwa klabu ya Bavaria kushinda mabao 2 bila jibu. Raja Casablanca ndio klabu pekee ya Morocco iliyoorodheshwa kati ya timu 10 bora duniani na FIFA katika mwaka 2000. Raja Casablanca ndio klabu pekee ya Morocco iliyoorodheshwa kati ya timu 10 bora duniani na FIFA katika mwaka 2000. Tarehe 11 Mei, na baada ya ushindi dhidi ya Mouloudia Oujda ambapo ilikuwa ni bao 2-1, Raja alivunja rekodi ya taifa ya kufunga mabao mengi zaidi katika msimu mmoja na kufikisha mabao 100. Timu hiyo pia ilifanya vyema kwenye ligi ikimaliza kampeni ya ligi katika nafasi ya pili. Klabu iliandikisha kampeni ya kushinda mara 6 katika mechi nyingi, hasa dhidi ya washindi wa pili wa msimu uliopita Pyramids na Nkana ya Zambia, ambao kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa Green Eagles kilihitimisha msururu wao wa kutoshindwa nyumbani katika mashindano yote ya Afrika kurudi nyuma hadi mwaka 1976. Kwa kufanya hivyo, Raja ikawa timu ya pili pekee kupata pointi 18 katika hatua ya makundi pamoja na Etoile du Sahel na kuweka rekodi mpya ya kuwa timu ya kwanza. Raja wapo nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 16 na kukusanya alama 27 nyuma ya FUS Rabat yenye alama 30, juu yake ikifuatiwa na mahasimu wao Wydad Casablanca wenye alama 32, huku FAR Rabat wakiwa ndio vinara wa alama zao 34. Raja wamepoteza michezo mitatu tu ya ligi nchini humo msimu huu. Hawajabeba taji hilo tangu msimu wa 2019 hadi 2020 walipokuwa mabingwa kwa alama 60 mbele ya mahasimu wao Wydad Casablanca waliokuwa na alama 59. Mbivu na mbichi zitajulikana kwa Mkapa. Hakika hii ni miongoni mwa mechi kubwa barani Afrika na katika ligi ya mabingwa. Imeandaliwa na Emmanuel Charles. Langu jina Deborah Munisi.